Unajua nchi imejaa watu wa kiburi, imejaa watu wa wivu kabisa. Mi naomba Mwenyezi Mungu asaidie watu wengine. Ati mpaka sasa kuna watu wameenda kotini kusema hii program ya empowerment isimamishwe. Washindwe wasishindwe? Na ningependa kuambia mahakama, saa ile mnasikiza kesi zingine kama hizo, hapana sikiza mabrokers kule Nairobi. Kuja hapo mashinani uulize wananchi, wakuambie kama wanataka ama hawataki. Wewe ukichukua pesa yako ukunywe nayo pombe, ukichukua pesa yako ufanyie ile vitu unafanyia, Kindiki achukue yake akuje asaidie kina mama, inakuwashia nini? Inakuumia nini? Na hakuna kitu yako ambaye ametumia. Mimi ningependa kuambia watu wa taifa letu, demokrasia ni kushindana kwa mawazo, sio maneno ya mchezo mchezo. Mi naona magazeti inaandika maneno mingi, sijui Standard, ho, wanatuambia fitina gani, deputy president anazunguka anapeana shilingi 60, maneno ya uongo na uchafu na uchochezi. Wanajaribu tu kuchafulia watu majina. Kama nyinyi mko na pesa nyingi, si mkuje mpatiane hiyo? Si Kindiki anapeana ile anaweza. Mimi ningependa hii taifa tuulizane kidogo kabla ya kusema kitu, tufikirie kwanza. We huwezi kukaa Nairobi sababu ofisi yako ni sawa, usahau kwamba hapa Baringo kuna watu kina mama, kuna vijana, kuna wazee ambao wanahitaji usaidizi kwa njia yoyote. Hawa wanafanya biashara ndogo ndogo, wanauza mboga, wanauza matunda, wanaendesha pikipiki, wanajitetea kwa maisha ili watoto yao pia wapate kitu ya kukula. Na hatujasema tunasimamisha mipango ya serikali. Mipango ya serikali inaendelea, lakini tunasema wakati mipango ya serikali inaendelea kwa pande hii, kwa pande hii ingine pia tunafanya empowerment, tunasaidia kina mama na vijana. Ndio badala ya kwenda kuomba pesa kwa Fuliza, wanapata float kidogo, wanasongesha, wanasongesha mpaka inakuwa kitu. Ama si hivyo kina mama? Si hiyo ndio biashara yenu? Vijana wanajua, kuna vijana wanaamka wanatafuta pesa ya kulipa ile bodaboda ambayo wamekopa. Jioni wanabakia na 500 peke yake ama 1000. Wakiongezewa kutoka kwa hii empowerment, si imepunguza presha yao kidogo na imewapunguzia deni? So hii watu wanawashiwa na nini? Na unajua si ati hawana pesa, pesa wako nayo, roho ndio mbaya, si ati ni mfuko. Roho ndio imejaa uchoyo na wivu. Tunawaombea hiyo roho ya uchoyo na wivu iwaondokee, waweze kukua watu ambao wanaweza kusaidia majirani zao pia.